Jambo la kwanza, nimekuja nyumbani. Iramba ni nyumbani. Iramba ni nyumbani. Nilizaliwa huku, nimekulia huku na nitazikwa huku. Kwa hiyo la kwanza nimekuja nyumbani. Hata siku kazi zote zimeisha, ikabaki moja niliyoizoea ya kuchunga kani dimi la kumongo itule kanono. Kwa hiyo la kwanza nimekuja nyumbani. Na niliona kwa sababu ninyi ndio mlionituma, ndio mlinipa ubunge, na baada ya ubunge nikaonekana. Niliona pia baada ya kuwa nimekabidhi majukumu hayo nirudi nyumbani. Kwa hilo ndio la kwanza. Lakini la pili, niliona nije niseme mwenyewe, watu wasinisemee. Ndio maana niliona gari izunguke jimbo zima, iwatangazie watakao kuwa na nafasi waje. Waje wasikie kutoka kwangu, watu wasinisemee. Kwa hilo ndo lilikuwa jambo kubwa lingine, watu wasinisemee. Mnisikilize mwenyewe. Mwantegela Antoine. Kwa sababu usipoonekana yakiwa yametokea mambo mbalimbali kama tulivyosikia, watu wanaweza wakadhania labda jamukoli wefungile mahali katulila tilika soka ipa. Usipoonekana wanaweza wakadhania jamaa amejifungia mahali anaomboleza. Hapa hakuna msiba wala hakuna tatizo. Kwenye uongozi huu ni utaratibu wa kawaida. Hata mimi nilipokuwa na nafasi, kuna majimbo mengine zaidi ya 200 hawakuwa na nafasi. Kwa maana hiyo ni nini? Hata Singida tu tulikuwa na waziri mmoja, na tunamshukuru Rais bado anaendelea kuikumbuka Singida. Nilivyotoka mimi amepatikana mwingine tena Singida. Maana yake nini? Maana yake kuna wabunge 200 na ngapi wa majimbo, kuna wabunge karibu 300. Hawawezi wote wakawa mawaziri. Serikali inaundwa na watu wachache, tena kwa utaratibu huu huu wa kupokezana. Mimi nashukuru kwamba nimekabidhi bila kuwaaibisha. Ndege la Antoine. Kwa hiyo niliona nije ili msije mkasikia kwa wengine. Maanake wengine wakawa wanasema, nilisikia sikia tu mahali kwa msiu, kwenye wengine kwenye mitandao, mheshimiwa anaacha na ubunge. Uliona wapi? Uliona wapi mchezaji asajiliwe kwenye klabu yake ya kuchezea akaonekana timu ya taifa, alafu siku akiondoka timu ya taifa aseme hata klabu yenu basi sichezei? Hao ni watu wanaotaka kutengeneza kama jambo la ugomvi hivi. Mimi niwahakikishie hili si jambo la ugomvi, wala si jambo la tatizo, wala hampaswi kupoteza dakika moja kusononeka wala kuhangaika, wala msipate shida. Nilipopata fursa hii ilikuwa fursa, ila kuna mambo mlikuwa mnayakosa. Mojawapo, muda mwingi nilikuwa na majukumu ya kitaifa. Sasa hivi hata simenti ambazo wanaleta nitafuatilia kuhakikisha hazijaibiwa. Nitapata fursa nyingi ya kusimamia masuala yanayowahusu Wanairamba. Kwa hiyo niliona nije niseme mwenyewe ili msije mkatumia maneno ya watu wengine. Msije mkatumia maneno ya watu. Mimi nilianza hivi hivi. Wakati naanza nilikuwa mbunge wa kawaida na tukafanya mambo makubwa tu. Baada ya hapo chama na serikali kimenipa fursa nyingi mno. Nyingi mno. Nilipoingia nikawa mweka hazina wa chama. Nimekaa baada ya muda nikawa naibu katibu mkuu wa chama. Nimekaa baada ya muda nikaenda nikapewa wizara ya fedha, nikawa naibu waziri wa fedha. Nilipotoka hapo nikapewa wizara ya kilimo, na hii ya juzi niliyopewa ya mambo ya ndani. Nashukuru sana chama na serikali kwa fursa walizonipa, na mimi niseme tutaendelea kushirikiana na chama na serikali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Serikali ni ya CCM. Serikali ni ya CCM, rais ni wa CCM, na ilani inayotekelezwa ni ya CCM. Hakuna barabara.